Yes, mambo vipi mwanamichezo wa Afrika Mashariki na Kati? Na hii ni Badilika-tv kupitia Badilika Sports. Leo tupo na mwanamama, mwana Simba, mwanachama pamoja na shabiki nguri wa klabu hiyo kuweza kuzungumza. Mama, habari yako?
Salama kabisa, habari yako?
Baada ya kutamatika kutolewa klabu bingwa barani Afrika, sasa hivi kijiti chetu tumetupia NBC Premier League. So far Simba Sports ana mechi mbili kabla ya kwenda kucheza tarehe 1 dhidi ya mtani wake wa jadi Young Africans. Kwa upande wako kwanza, umejiandaa vipi kifikra na akili?
Kwa timu zipi? Kwa mechi zipi? Maana yake hizi mbili au za kwa mtani?
Wa jadi.
Hii game ya kwetu. Yaani hii game ni ya kwetu. Tumejiandaa vizuri, tunajua tunaenda kushindana, hatujawahi kutake advantage kwenye timu yoyote ile. Kwa nataka tu nimwambie mtani kwamba hii haina kipengele, labda aje nacho yeye.
Labda aje nacho yeye. Bana, siku ya juzi klabu ya Simba imeweza kuandika barua katika bodi TPLB ikionyesha kama ina malalamiko ndani yake kuhusiana na kile ambacho kimetendwa na afisa habari wa Young Africans kuanza kutoa taarifa kwamba uwanja ambao utaenda kutumika ni New Amaan. Upande wako umepokea vipi? Na
Sio kama ilikuwa na malalamiko, tulikuwa na malalamiko na ndio sababu klabu imeandika. Ilikuwa sio kitu kizuri kwamba msemaji tayari anajua mechi inaenda kufanyika wapi wakati bodi hata haijatangaza. Ilikuwa sio kitu kizuri. Kwa hata kama alikuwa na hiyo nafasi ya kujua alipaswa anyamaze, asizungumze. Kwa hiyo klabu haikuandika kwamba yani kama ulivyosema ilionekane kama ina malalamiko. Tuliainisha kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kifanyike ambacho hakikuwa sahihi, ilikuwa ni wajibu wetu kusema. Kwa hiyo hakikuwa kitu kizuri.
Pengine inaleta thamani gani kwa ligi yetu, vile vile kwa dabi yetu?
Inashusha thamani ile ya ligi yetu. Kufanya vitu vya namna hiyo kunashusha thamani ya ligi yetu, kunashusha thamani ya dabi pia, kwa sababu kunakuwa hata kama hakuna kitu ambacho kimefanyika, lakini inaleta ile mgagaziko kwamba yamkini kuna kitu fulani ambacho kimefanyika. Kwa Simba kama Simba sio kama ni watu wa kulala, mnachukulia kama wanalalamika au wanafanya nini. Simba ilikuwa sahihi kuongea kile ambacho imeongea, na ni kwa sababu inapigania maslahi mapana ya ligi kwa ujumla na dabi. Kufanya hivyo ni kuidhoofisha dabi, kuidhoofisha na ligi yetu. Ninaomba sana viongozi wetu wajaribu kuyaona haya.
Moja kati ya waandishi wa habari kutokea pale London,
Manchester United yupo hapa na amepiga jezi ya mnyama na anaahirisha safari yake ya kwenda South Africa tarehe 1 nafikiri kwa ajili ya kwenda kuiangalia mechi ya dabi, na akasema kabisa ana matumaini makubwa kabisa kwamba mnyama ataenda kuibuka mshindi. Yeye anasema ameona jezi ya mnyama ndio jezi ambayo anaweza kuvaa na akaona ni jezi nzuri akaamua kuvaa. Kwa hiyo ameshajichagulia upande wake kwamba yeye ni mnyama na anaamini kwamba mnyama ataenda kufanya vizuri. Unaweza kuona ni kwa namna gani Manchester wanaitambua mnyama. Halo, kwa nini nisibebe hiyo risiti? Sio kinyonge.
Pengine unadhani ni kitu gani ambacho kimepelekea kufeli kwa klabu ya Simba mwaka huu klabu bingwa barani Afrika?
Inatokea tu. Yaani hiyo inatokea kwa sio mara ya kwanza, kwa yani sio kwamba Simba ndio imeanza. Imetokea kwa timu nyingi duniani pia. Kuna changamoto za hapa na pale, ni vitu vya kawaida na nafikiri vinafanyiwa kazi kwenye kusolve.
Unadhani tatizo liko uongozi ama uwanjani?
Matatizo tumeshayazungumza sana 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 sana, lakini ukiniuliza mimi binafsi naamini kwamba uongozi wangu umechangia sana sisi klabu yetu kufika hapo ilipofika, lakini so far so good, tulichokuwa tunakipigania tumekipata. Kwa hiyo alhamdulillah, naamini tutarudi tukiwa bora zaidi.
CAF imetoa renki zake. Simba imeshuka.
Tumeshuka, tumeenda nafasi ya 8 kutoka nafasi ya 5. Ni kitu ambacho kinaumiza na ndio kitu ambacho kimenifanya pia nimekuwa mnyonge sana leo kwenye kipenga, kwa sababu matarajio yetu sisi ni kuwa timu bora barani Afrika. Kwa tumetoka kwenye makumi mengi huko na tukaja tukafika namba 5, alafu badala ya kwenda namba 3, 2, hatimaye 1, tunajikuta tunarudi tena namba 8. Hiyo inaumiza.
Pengine kwa kumalizia, una lipi la kusema kwa washabiki na wanachama wa Simba?
Tuisapoti timu yetu, tusapoti klabu yetu kwa ujumla, tupiganie maslahi mapana ya klabu yetu na timu yetu kwa ujumla.